Roy alikuwa amefufuka kwa mara ya 139. Kila alipokufa aliamka tena asubuhi ile ile. Aliishi siku hiyo tena na tena, hivyo alijua kila undani wake. Katika ufufuo wa 139 aliamka, akainama kukwepa kisu, akakaa kitandani, akavaa viatu vyake na kukwepa shambulio lingine, akasimama kisha akainama tena kukwepa mara nyingine, akizuia kisu kwa kutumia fulana yake tu. Roy alijimiminia kikombe cha kahawa moto, akapiga fundo moja na kusubiri muuaji asimame, kisha akamwagia kahawa ile ya moto usoni mwake. Kisha likafuata shambulio la helikopta. Ndani yake kulikuwa na muuaji wa pili aliyefyatua risasi kwa bunduki ya Gatling. Roy alijificha nyuma ya nguzo akijua mlipuko wa kwanza wa risasi ungemuua muuaji wa kwanza. Sekunde 8 baadaye bunduki ya Gatling ilikwama. Roy akatoka na kutupa kisu kilichompiga mpiga bunduki kichwani. Baada ya kumuondoa, bunduki iliharibika na risasi zake zikaanza kuelekea kulia polepole. Roy alifuata mwelekeo huo kwa usalama na kuondoka. Kwa kweli Roy hakujua kwa nini watu walikuwa wanamuwinda. Alijua tu kwamba helikopta ingeanguka ndani ya chumba chake baada ya sekunde 8 na mapanga yake ya Rora kuanguka sekunde 18 baadaye. Roy akaruka dirishani na kutua sawasawa ndani ya lori la taka, lakini hakufanikiwa mara 22 kabla ya hapo. Wakati mmoja alianguka barabarani na kugonga vibaya. Baadaye Roy aliiba gari la michezo. Kwa kuwa aliishi kila siku, hakujali tena sheria. Dereva wa gari hilo alipiga kelele maneno yale yale kila mara, lakini hakuna aliyemsaidia. Kisha kundi la tatu la wauaji likatokea, akina dada wawili wenye bunduki. Roy alihitaji kutoroka haraka. Walikuwa wamemuua mara 14 huko nyuma, lakini hawakuwa hawa wawili tu. Yaani kila siku mshikaji alikuwa akikutana na wauaji 7 tofauti. Alilipuliwa mara 2 na chizi mabomu aitwaye Kaboom, akauawa mara 3 na mtu anayefanana naye mwenyewe, na mara 8 akauawa na mpiganaji wa mapanga anaitwa Guanyin, ambaye kila mara alitokea ghafla na kumkata kichwa kwa pigo moja la haraka. Wakati mwingine Roy aliwakwepa wauaji wote, lakini hakuchunguza kwa nini hawa watu wanamuinda kumuua. Alienda baa na akaagiza pombe 2 za Kichina ili kulewa kabisa. Alikuwa amejaribu kupigana kabla, lakini wauaji walikuwa wengi na wenye nguvu sana. Hakuwa amewahi kuishi zaidi ya saa 12:47 jioni, hivyo hatimaye alikata tamaa. Roy alihisi huenda aliyemweka kwenye huu mzunguko wa milele alikuwa ni mke wake wa zamani Gema. Gema alikuwa mwanafizikia mkuu katika maabara ya Dino Labs. Siku moja kabla, Roy alimtembelea Gema aliyeonekana kuwa na wasiwasi sana. Alimsihi Roy amsaidie, lakini hakusema hitaji lake hasa. Roy alipokuwa haangalii, Gema alikata kwa siri kanywele kamoja kichwani mwa Roy, kisha akasema na akamwambia aache kuishi maisha ajabu, awe mtu bora, aishi kama zamani. Roy aliwahi kuwa mwanajeshi wa kikosi maalum, lakini baada ya kuacha jeshi hakuwa na la kufanya. Alikuwa ni mwanaume wa makamo na asiye na malengo, yani alikuwa mtu mzima ovyo. Hiyo ndiyo sababu ambayo Gema alimpa talaka. Lakini sasa kwa sababu fulani Gema alikuwa amempa nafasi nyingine, tena nafasi zisizo na kikomo. Roy alijaribu kumpigia simu Gema, lakini bosi wake Kanali Venta alipokea. Venta akasema, Gema ameshakufa, wewe unafuata. Hiyo ilikuwa wazi kuwa Venta ndiye alikuwa nyuma ya kila kitu. Roy alijificha kwenye duka la chini ya ardhi. Kwa bahati alimuona mwanae Joe. Roy hakuwa baba mzuri na alikuwa hajafanya naye mawasiliano kwa muda mrefu, hivyo alihisi hatia na kuamua kuzungumza naye. Alipomtoa mwanae nje akagundua sasa ni saa 6:50 mchana. Huu ulikuwa muda mrefu zaidi aliyowahi kuishi. Hakukuwa na mtandao chini ya ardhi, hivyo aligundua lazima alikuwa na kifaa cha kumfuatilia milini. Mara wauaji walipotokea, Roy alimkumbatia Joe kwa nguvu, lakini risasi zikampiga mgongoni. Akiwa anakufa, alimwangalia mwanawe na kwa mara ya kwanza akahisi furaha ya kweli. Ufufuo namba 146, Roy alimkamata muuaji mmoja na kumlazimisha amwambie jinsi alivyokuwa akimfuatilia. Yule muuaji alikataa kusema, hivyo Roy alienda kwa rafiki yake Dave, mtaalamu wa ujasusi, ambaye alimwambia kuwa trackers mara nyingi huwekwa kwenye meno. Roy alikumbuka kuwa usiku uliopita alikuwa na miadi na msichana mmoja daktari wa meno ambaye alimpeleka kwenye kliniki yake na kufanyia kitu kwenye meno yake. Roy alienda bafuni na kuanza kuyang'oa meno yake mmoja badala ya jingine ili kupata ile tracker iko wapi. Alikuwa akitumia pombe kali kupunguza maumivu. Hatimaye akalipata jino lenye tracker. Alitumia jino hilo kama chambo cha kuwavuta mmoja baada ya mwingine, kisha akawavizia na kuwashinda kwa urahisi. Baada ya kuwashinda wauaji wote, shabaha yake iliyofuata ilikuwa ni Venta. Venta alikuwa katika Dino Labs.
Roy aliendesha gari moja kwa moja huko, akiongeza kasi kwa nguvu ili kugonga na kupenya lango la kuingilia. Badala yake aligonga ukuta akapata ajali na kufa papo hapo. Katika ufufuo wake uliofuata alijaribu tena. Roy alipeleka gari lake kwa kasi. Kulikuwa na walinzi zaidi ya 12 wenye silaha nzito. Lakini Roy kwa kweli hakuwa ndani ya gari, badala yake alikuwa amepandikiza mabomu akilipua milango ya ukaguzi wa usalama. Lakini hakuwa ametegemea mkuu wa usalama akatokea ghafla kando yake. Katika jaribio la tatu, Roy alimuua jamaa ambaye anafanana naye, kisha akajivika sura ya yule kloni wake na kutumia kadi yake ya kitambulisho kuingia ndani ya jengo. Aliingia kwenye lifti akielekea ghorofa ya juu kabisa. Ndani ya lifti, mlinzi mwenye silaha alimuuliza kadi ya utambulisho. Roy alipitisha kadi na kugundua kuwa hakuwa na ruhusa. Yule jamaa mkubwa alimuua Roy mara moja. Jaribio la nne, Roy aliingia kwenye lifti na kumpiga risasi mlinzi kwanza mara moja, lakini milango ilipofunguka, kundi la walinzi wa usalama walisimama hapo, bunduki zikiwa zimeelekezwa. Roy alijipiga risasi ya kichwa haraka, akimshtua kila mtu. Jaribio la tano, Roy alimuua mlinzi tena, lakini kisha akaona kamera ya usalama kwenye lifti. Haishangazi walinzi wa nje walikuwa wakimsubiri kila wakati. Jaribio la sita, Roy alijivika sura ya mlinzi mapema, hatimaye akaepuka kugunduliwa na kamera. Alifika kwenye ukanda wa njia, lakini alimkuta Guanyin, mwanamke mtaalamu wa panga, akimsubiri hapo. Roy alikuwa na bunduki na udada alikuwa na upanga. Ilikuwa ni wazi kwamba yeye lazima atashinda, lakini cha ajabu ni kwamba risasi hazikuweza hata kumgusa. Aliikata bunduki ya Roy vipande viwili, kisha kwa haraka akakata kichwa cha Roy. Ufufuo namba 152. Roy alileta bunduki fulani na kuanza kumfyatulia huyu dada, lakini huyu dada alizikopa bunduki zote, alimchoma kisu na kumkata kichwa. Ufufuo namba 153. Roy alichukua bunduki ndefu lakini hakuweza kumpiga na tena alipoteza kichwa chake. Baada ya kufa zaidi ya mara 20, hatimaye Roy akaelewa kwamba ili kumshinda huyu binti unahitaji upanga na sio bunduki. Alimfuata Dai Feng, bingwa wa upanga wa China kutoka Wudang, ambaye alikuwa bingwa wa miaka 12 mfululizo. Alimsihi amfundishe kupigana kwa upanga. Kwa sababu Roy alikuwa mkweli wa dhati, Dai Feng alikubali. Walianza kwa kufanya mazoezi kwa mikono mitupu, wakijifanya vidole vyao kama upanga. Roy alipigwa vibaya sana na Dai Feng. Mazoezi yalipoisha kila siku, Roy alijiua na kuanza tena. Polepole alianza kuelewa sanaa ya upigaji mbao. Punde alipanda daraja hadi upanga wa mbao, lakini bado alipigwa vibaya. Hata hivyo, polepole msimamo wa Roy na mapigo yake yaliboreshwa sana. Katika ufufuo wa 174, Roy alifanikiwa kujihami dhidi ya Dai Feng kwa hatua chache. Baada ya ufufuo usiohesabika, hatimaye alifikia hatua ya kutumia mapanga halisi. Baada ya hatua 7 tu, Roy alimshinda Dai Feng. Roy alimshukuru Dai Feng kwa heshima na kuelekea kurudi kwenye kituo cha Dino Labs. Hapo alikutana na Guanying tena. Roy aliiweka chini bunduki yake kwa utulivu na kuchukua upanga kutoka ukutani. Guanying alishambulia kwa kasi, lakini Roy alisimama imara kama mlima. Ndani ya hatua mbili alikata kanywele ka Guanying. Waliendelea kupigana. Roy aliweka mkono wake wa kushoto nyuma ya mgongo wake, akitumia mkono wake wa kulia kwa kutumia upanga. Safari hii Guanying hakuwa na nafasi. Upanga wa Roy ulikwaruza koo lake na hatimaye ukamwangusha. Kisha Kanali Venta akatokea, mzee mwenye nywele nyeupe. Si mzuri sana katika kupigana. Roy alimtiisha haraka. Kwa maumivu, Venta hatimaye aligundua kwa nini Roy amekuwa na nguvu sana. Lazima alikuwa na mke wake wa zamani ambaye alikuwa amewasha teknolojia ya juu ya Dino Lab kabla ya kufa, mashine ya kuanza upya isiyo na mwisho. Venta awali alipanga kutumia teknolojia hii kuutawala ulimwengu, lakini ili kumzuia, Gema alikuwa amemfanya Roy kuwa mnyama majaribio badala yake. Kwa tabasamu la uovu, Venta alifichua, pia nilimtuma mtu amuue mwanao Joe, labda umechelewa mno kumwokoa sasa. Roy alifadhaika. Mara moja alimmaliza Venta, akaruka ndani ya gari na kukimbia kumwokoa Joe, lakini alifika akiwa amechelewa mno. Alimkuta mwanae tayari ameshafariki. Roy aligundua kuwa licha ya ufufuo usiohesabika, hakuwa amewahi kufanikiwa kumwokoa mwanae. Alivunjika moyo sana. Angewezaje kufeli hivi kama baba? Wakati huo huo, mlipuko mkubwa ulitokea. Kwa mbali, mashine ya kuanza upya isiyo na mwisho ilikuwa imezidiwa na kulipuka, iliharibu jiji zima. Roy alienda kwa Joe, mwana ambaye hakuwa amewahi kutumia muda naye. Alizungumza naye, akacheza michezo ya video, akamnunulia vitafuno. Jiji lilipolipuka, Roy alianzisha tu siku mpya na kukaa siku nyingine na Joe. Polepole Roy alianza kumwelewa mwanae. Aligundua furaha ya kuwa na Joe na polepole alijifunza jinsi ya kuwa baba. Hadi siku moja Joe alitaja kitu cha kushangaza. Mama yake alikuwa amempigia simu asubuhi hiyo. Roy ghafla aligundua kuwa Gema alikuwa bado yuko hai kila asubuhi.
Bado alikuwa na nafasi ya kumwokoa. Roy alikimbia kurudi kwenye maabara. Baada ya kumtoa Venta na watu wake, Roy alitizama kanda ya usalama. Roy alimuona Gema akiuawa kila siku saa 1:14. Kwa hiyo akaamua. Roy alifufuka kila asubuhi saa 1 kamili asubuhi, ikiwa na maana alikuwa na dakika 14 hasa kila siku kumwokoa Gema. Roy alipofufuka tena alikimbizana na muda. Aliruka ndani ya helikopta na kumwamuru rubani kuruka mara moja hadi kwenye maabara. Alifika saa 1:10. Saa 1:12 alitumia bunduki ya Gatling kuwafyatulia mbali wauaji wote ndani ya sekunde 10 tu. Dakika 2 baadaye alivamia maabara akisafisha maadui alipokuwa akienda. Kabla tu ya Venta hajamuua Gema, Roy alimpiga risasi Venta kwanza. Roy alikuwa amefanya hivyo, alimwokoa Gema, akamshinda Venta. Gema alimkumbatia Roy kwa nguvu na kunong'ona, nilijua unaweza kufanya hivyo. Subiri, ulimwengu ulikuwa bado haujaokolewa kabisa. Mashine bado ingelipuka hivi karibuni. Gema alisema njia pekee ya kuizuia ilikuwa ni mtu kuingia kwenye kiini cha mashine, lakini ilikuwa ni kamari kubwa. Mtu aliyeingia anaweza kutoweka milele. Roy alimtazama Gema na kumfikiria mwanawe Joe kuwa tena mwanaume aliyevunjika kama alivyokuwa hapo awali. Sasa alikuwa mume na baba, mtu aliye tayari kutoa kila kitu ili kuilinda familia yake. Bila kusita, Roy aliikaribia mashine. Alipiga hatua kuingia kwenye hiyo mashine na akamezwa na mwanga. Kioo kilififia na kuwa giza.